Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, wakati mwingine mwanadamu kwa kujisahau na kutizama maslahi yake anaweza akamtesa kiumbe mwenzake bila sababu, anaweza akamsulubu hayawani bila sababu, anaweza hata akamuua kwa kutizama tu kile ambacho yeye anakiona kina faida kwake. Haya ni makosa. Katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, laana Allahu, amewalani Allah subhanahu wa ta'ala, man mathala bilhayawani, yule mwenye kuwatesa wanyama. Ndugu zangu katika imani, tusiwatese wanyama kwa kuangalia maslahi yetu. Baadhi ya watu wanakwenda kuwatoa meno wanyama, wanakwenda kuwatoa pembe zao, wanakwenda kuwatoa ngozi zao, wanakwenda kuwatoa kucha zao, hali ya kuwa wanyama hawa wanadhalilika, wanateseka wakiwa wako hai. Haya ni makosa makubwa na utapata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na baadhi ya watu wanawatesa wanyama kwa makosa ambayo huyu ni hayawani tu hajui. Paka alikula samaki wake, kuku alikula kitu chake. Mtu anafika mahali anamvunja mguu paka, anamvunja mguu mbwa, anamtia kamba ya shingo, anamsulubu tu kwa sababu ya makosa ambayo kiumbe mwenyewe hajui alichokifanya, pengine ana njaa inamsumbua. Tuchukue tahadhari ya kuwatesa wanyama kwa makosa ambayo hawayajui, au kuwatesa wanyama kwa kutizama kutaka kwetu utajiri na maslahi yetu. Haya ni makosa yatakupeleka kupata laana ya Allah, na kupata laana ya Allah manake ni kutolewa katika rehma za Allah. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.